Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa kumekucha salama kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Karibu nikusogezee magazeti pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Alhamisi tarehe 7 mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2020. Karibu nikuletee magazeti haya hapa, na kama kawaida mpenzi mtazamaji, tusisahau kama gonjwa la corona bado lipo katika jamii inayotuzunguka. Cha kufanya wewe ni kuendelea kujikinga vema na kunawa vizuri maji tiririka na sabuni yako vema kabisa popote pale utapokuwa umekwenda, na pia usiache kujifukiza na kuweka sanitizer popote pale mpenzi mtazamaji. Kila baada ya dakika kadhaa ukiona umeshika kitu fulani hivi, basi jichape sanitizer ili uweze kuwa sawa kabisa vizuri zaidi mpenzi mtazamaji. Basi moja kwa moja mimi nianze kuletea magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza katika siku yetu hii hapa ya leo, na tunaanza na gazeti hili hapa la Mwana Spoti, Mwana Spola, mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona hapo wenyewe wanakuambia kwamba msikie Klopp anakuambia kuhusu Mbappe pamoja na Sancho, anakuambia wachezaji Yanga watema mikwara, anakuambia Papi aonesha vidole viwili, msome Tishishimbi ndani akifunguka juu ya kauli ya JPM, anakuambia masumbu yayo Mike Tyson pamoja na Joshua Fare arudi kivingine, anakwambia zana kwa Tonome Mkude ajiongeze, anakwambia mtihani Simba Yanga upo hapa, kumbe siri ya Kagere iko taifa. Wanakuambia katika ukurasa wa nyuma hapa kwamba United Chelsea waingilia kati dili ya Timo Werner, anakwambia Mbappe ni shida. Mpenzi mtazamaji, kama unavyomuona kijana mdogo kabisa wa Ufaransa huyu hapo, wanakuambia ni shida. Twende katika gazeti hili hapa la Nipashe. Gazeti la Nipashe wao wanatuambia kwamba adaiwa kuua mama kwa panga kisa ugumu wa maisha. Wanatuambia tena mbunge CCM mbaroni kwa tuhuma za ujangili. Polisi wadai anasa chumbani kwake bunduki 16 na risasi 536, nyama inayodhaniwa ya nyamapori kilo 35. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari vizuri. Wanatuambia Mbowe wakaidi watavuna ukaidi wao. Ndugai aagiza wabunge wa Toro warejeshe posho. Makonda atoa masaa 24 wakamatwe Dar es Salaam. Ukurasa wa pili mpaka wa 7 inapatikana hii hapo habari. Twende katika gazeti hili hapa la Nipashe, ukurasa wake wa nyuma anatuambia Bundesliga kurejea rasmi mwezi huu. Wanatuambia Yanga yaandaa mambo mazuri. Pia hapo anakuambia lengo ni kuwa na kikosi tishio ambalo kitatoa dozi mfululizo katika msimu ujao. Twende katika gazeti la Majira hili hapa, wanakuambia mbaroni kwa kukutwa amebeba begani meno mawili ya tembo. Anakuambia hali ya usalama mipakani shwari. Huyo ni waziri. Anakuambia alikimbia kifungo anaswa kutumikia miaka 30 jela. Waziri Ummy anakuambia tunahakikisha vifaa kinga tiba vina ubora. Spika awabana mbavu wa bunge wa Chadema, anawataka warejeshe shilingi milioni 110 walizolipwa, vinginevyo anakuambia kuwapeleka kwa AG. Anakuambia Makonda atishia kuwakamata Zitto acharuka. Anakuambia watafiti wabaini aina mpya ya virusi vya corona. Wanakuambia mbunge CCM adaiwa kukamatwa na bunduki 10. CCM mara yapongeza wabunge Chadema waliobaki bungeni. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Simba rekodi lazima ivunjwe, wasubiri tamko kuanza shangwe za ubingwa. Hapo anakuambia viongozi wapata kigugumizi kuzungumzia ombi la klabu. Gazeti la Mwananchi wanatuambia NCCR wanasiasa wa upinzani walivyoibuka kabla ya mwaka 1992. Anakuambia ni wakati wa Tanzania kuingia katika usafirishaji wa mafuta.
Ndugai aipa Chadema masharti mazito ni baada ya kuacha kuhudhuria kikao kwa madai ya kujiweka karantini siku 14. Ataka wote wapimwe korona, wakirejea wabunge warudishe posho. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo habari. Anakwambia mbunge mbaroni akidaiwa kukutwa na nyaraka za serikali. Sakata la kumng'oa meya Ubungo laingia sura mpya. Anakwambia Sheikh Kilemile afariki dunia, akumbukwa kwa mawaidha bora. Hapa anakwambia Wizara ya Ulinzi yasema mpakani shwari, yaomba shilingi 2 trilioni bungeni. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanatuambia kocha Sarpong ndiye tiba ufungaji Yanga. Anakwambia Mwakingwe azungumza jambo kwa Morrison pamoja na Luiz. Anakwambia Coston hataki kina Messi wapewe ubingwa. Gazeti la Habari Leo hili hapa, mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona wanatuambia hatua za udhibiti korona zaleta kasheshe huko Kenya. Mbunge akutwa na silaha 16, risasi 536 katika kabati la nguo. Anakuambia janga la korona, hoja 6 za Magufuli zinazotishia dunia. Anakuambia vijana 20,143 wapata mafunzo ya JKT, nchi iko shwari. Ndugai, wabunge Chadema watarudisha posho. Twende katika ukurasa nyuma gazeti la Habari Leo wanatuambia Tyson pamoja na Evander kupanda tena uringoni. Harmonize amsikitikia Mavoko, bodi ya ziruhusu klabu. Anakuambia makocha wafurahia kusudio la ligi kuanza. Gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia spika atoa masharti magumu Chadema, awataka waliotangaza kukaa nje ya bunge kwa wiki 2 warudi bungeni haraka. Watakaogoma wiki 2 walizojipa zikisha hawatapokewa hadi wapimwe korona. Adai Mbowe anaendesha mambo kama kiranja wa sekondari. Asema wabunge hao walishalipwa zaidi ya shilingi milioni 100 za posho, awataka wazirudishe, wakishindwa watakabidhi kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Katika chini hapa kidogo anatuambia makanisa yatoa mwongozo mpya wa ibada. Mtanzania wanakuambia Resi awapa shavu wasanii. Anakuambia Cannavaro aweka rekodi ya kipekee huko Yanga. Anakuambia Mwigulu arejesha matumaini Singida United. Tuende katika gazeti hili hapa la Uhuru wanatuambia BAKWATA yamlilia Sheikh Kilemile. Anakuambia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mbowe maji shingoni, hoja nyepesi kuhusu korona za Mumbua. Anakuambia kweupe za Mumbua kweupe baada ya wabunge kibao ndani ya Chadema kusitisha mgomo dhidi yake. Anakuambia wasomi wananchi wa mshangaa kwa kutaka jiji la Dar es Salaam lifanywe lockdown ili wananchi wawe wasitoke kujitafutia riziki. Pia anakuambia Ndugai awataka waliogoma kurudisha posho. Haya, anakuambia mimea 7 safi ya kujifukiza ni hii hapa, ni kwa mujibu wa tafiti. Wanakuambia imo mlimao, mwarobaini pamoja na mchaichai. Sawa. Katika gazeti hili hapa la Uhuru wanakuambia kauli ya JPM ya koleza moto Tava. Anakuambia Shikalo amvalia njuga metacha. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wenyewe wanatuambia vifo COVID-19 sasa kufanyiwa uchunguzi. Anakuambia afungwa maisha kwa kubaka mtoto wa miaka 6. Dr. Mwakyembe TFF pigeni, anakuambia hodi FIFA. Hapa anakuambia Makonda achafua hewa. Anakuambia atumia lugha chafu kuwashambulia wabunge Chadema. Zitto Msigwa wamtolea uvivu, wajibu mapigo. Hapo anakuambia mbunge wa CCM anaswa na nyaraka za serikali. Anakuambia watu 6 wafa ajalini huko Pwani, waliotumia milioni 22 wapewa siku 3 kuzirejesha. Anakuambia simanzi vilio miti mingi kiziko Dar es Salaam. Katika Ukurasa wa nyuma wanatuambia hapa Dr. Mwakyembe TFF pigani hodi FIFA, usajili Yanga ni kufuru. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia hapa ZFF yatoa angalizo fedha ya koza corona. Haya hapo ndo magazeti mpenzi mtazamaji niko nimekuandalia leo hii Alhamisi njema kabisa tarehe 7 mwezi huu wa 5 mwaka 2020. Kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Walibonyeze tu ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema na asante kwa kuwa na mimi.